Ni wale wale wana Simba wakiwa na furaha, burudani, shangwe la kutosha. Hii ni kuelekea hapo kesho katika uzinduzi rasmi wa hamasa za Simba kuelekea katika mashindano ya African Football League katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20, siku ambayo mnyama anafungua mashindano haya akimkaribisha National Ahly kutoka kule nchini Misri, Waite Al Ahly kutokea nchini Misri. Na hii leo Simba Sports Club wa kitu kinaitwa African Football League Bonanza ama ile African Football League Beach Bonanza. Wanapanga draw ya timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya beach soka hapo kesho katika viwanja vya Coco Beach Dar es Salaam. Kule ndiko ambako hamasa rasmi zitafunguliwa na wanasimba wanaanzia leo vigeregere, King Faida akiwa anaanikiza hiki ambacho kinaendelea hapa. Mtazamaji wa Mpenja TV, unawaona ni mashabiki wa Simba, na hapa anakwenda kupokelewa semaji, semaji la Super League, semaji la CAF, semaji la Wanalunyasi, semaji la Simba ndiye ambaye anakwenda kupokelewa hapa kwa lengo la kwenda kupanga hiyo draw ya timu ambazo zitashiriki hapo kesho katika AFL Beach Bonanza. Wanasimba hawa wameanza shughuli mapema kweli kweli, na King Faida kama unavyosikia akianikiza hapa.
Simba chamalangu, Simba chamalangu, Simba chamalangu, Simba chamalangu, Simba chamalangu, Simba chamalangu.
Ni semaji la CAF, semaji la Super League, mwite semaji la AFL. Amekwisha pokelewa na kigoma cha King Faida mahsusi kabisa kuelekea katika upangaji wa AFL Beach Bonanza ambayo itachezwa hapo kesho katika viwanja vya Coco Beach kwa lengo la kuianza hamasa kuelekea mechi husika dhidi ya National Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20, siku ambayo mnyama ana shughuli yake. Semaji la Super League. Semaji, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Na niko sawa.
Ukiangalia mwitikio King Faida na kigoma chake, umepokelewa kama mfalme, kama shujaa. Nini kinakujia kichwani semaji?
Ni hamasa tu kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly na kuelekea kwenye bonanza letu la kesho pale Coco Beach. Kwa hiyo hizi ni rabsha rabsha tu kuelekea kwenye jambo letu la kesho.
Na hii kweli semaji haiwahusu kwa sababu Buguruni mmeshaiteka hii Buguruni.
Sio Buguruni, Tanzania nzima.
Tanzania.
Hatutaki nzi. Ni Simba peke yake ndo anatambaa hapa.
Sawa sawa. Bwana, sisi tukashuhudie bonanza hilo ama huo ufunguzi wenyewe.
Ya kabisa. Nakwenda kwenye draw, tunapanga timu pale.
Baada hapo kesho naamkia Coco Beach.
Kuna mmoja akaniambia semaji naye atacheza kesho.
Kama kawa nitacheza, nitaogelea, nitafanya kila kitu.
Watu waombe Mungu siku ifike tu kesho.
Ni kesho tu inshallah.
Huyu ni semaji la CAF, semaji la Super League. Yeye mwenyewe anakuambia watu waombe Mungu kesho ifike, kwa sababu hii leo anaianza hapa Buguruni, inakwenda kuanzia rasmi kule Coco Beach ambapo ndio AFL Bonanza itachezwa pale, na timu zinapangwa hii leo katika tawi la Nevada ambapo anakwenda kushuhudia ni timu gani na timu gani zitakwenda kuumana hapo kesho. Ni ufunguzi rasmi wa hamasa kuelekea tarehe 20 na unafanyika pale katika viwanja vya Coco Beach, Dar es Salaam. Hii ni wiki ya wanasimba na ndio maana unaona mitaa yote imefungwa na wanasimba akiongozwa na semaji la CAF, semaji la Super League. Hawa ndio wanalunyasi. Nisizime. Hii ni funga mtaa ya wanasimba, wanalunyas. Katikati ya funga mtaa hii unamuona kwa mbali semaji la Super League, semaji la African Football League, si mwingine ni Ahmed Ally. Hii ni mwanzo tu, lakini mwendelezo wake ama ufunguzi rasmi ni hapo kesho katika viwanja vya Coco Beach, Dar es Salaam, ambapo ndipo uzinduzi wa hamasa za Simba kuelekea siku ya tarehe 20 unaanza rasmi. Na hapa wanakwenda tu kupanga draw ya timu ambazo zitashiriki katika AFL Beach Bonanza hapo kesho, na ndio maana semaji unaliona, lakini na wanasimba wenyewe unawaona wakiwa hapa kwa wingi kweli kweli. Semaji amekwisha fika katika tawi la Simba Nevada, amekwisha litizama na kuliona. Kwa hiyo kinachobaki ni kwenda kushuhudia upangaji rasmi wa draw hiyo ya AFL Beach Bonanza. Hatari kweli kweli. Wanasimba wamefunga mitaa Buguruni. Semaji anasema si Buguruni tu. Hii ni Tanzania nzima.